Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Maria Kangoye.
Yeye anauliza kumekuwepo na uhaba wa watumishi katika halmashauri nyingi nchini, hali ambayo inaleta athari katika utekelezaji wa shughuli za halmashauri. Serikali ina mpango gani? Anajibu Waziri Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jitihada za kukabiliana na upungufu wa watumishi wa umma, serikali imekuwa ikitenga bajeti ya ikama na mishahara na kutoa vibali vya ajira mpya kwa taasisi zote za umma ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa kama ilivyo kwa sekta zote za ajira katika utumishi wa umma kwa kutegemea kiwango cha kukua kwa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sera za kibajeti, serikali imetenga pia nafasi za ajira mpya katika mwaka wa fedha 2016/17 ambapo zitajazwa kwa awamu, ambapo watumishi wa umma wapatao 5074 hadi sasa wameshaajiriwa ikiwemo watumishi wa hospitali mpya ya Mloganzila. Aidha, tayari serikali imetoa kibali cha kuajiri walimu wa masomo ya hisabati, sayansi, mafundi sanifu wa maabara za shule za serikali wapatao 4348. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kutoa rai kwa mamlaka za ajira kutumia vizuri rasilimali watu walizonazo kwa kuwapanga watumishi wa umma kwa kuzingatia uwiano sahihi ili kuweza kukabiliana na changamoto za upungufu wa watumishi wa umma.
Asante Mheshimiwa Kangoye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri kutoka kwa waziri, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kumekuwa na utaratibu wa wastaafu kuongezewa mikataba ya kufanya kazi. Je, serikali haioni kwamba hii ni sababu mojawapo ya ukosefu wa ajira kwa vijana? Swali la pili, kati ya wilaya 7 za mkoa wa Mwanza, wilaya 6 ambazo ni Sengerema, Ilemela, Nyamagana, Misungwi na Magu pamoja na Ukerewe zinategemea asilimia kubwa ya mapato yake kutoka kwenye sekta ya uvuvi. Je, serikali ina mpango gani wa kuajiri vijana wenye taaluma ya uvuvi ili kuweza kukidhi haja ya elimu ya kilimo cha samaki pembezoni mwa Ziwa Victoria? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri. Hili swali lina wabunge wengi, kujibu kwa kifupi ili waingie vizuri.
Yaani leta tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maria Kangoye kama ifuatavyo. Swali la kwanza kuhusiana na serikali kuongezea muda wa staafu au kuwapa mkataba wa ajira, nipende kusema yafuatayo. Kwanza kabisa tunao waraka ambao ndio mwongozo unaotoa taswira au mwongozo ni watu gani au kada zipi ambazo zinastahili kuweza kuongezewa mkataba wa ajira. Na nipende tu kusema kwamba kwa sasa kipaumbele kiko kwa marubani, kipaumbele kipo kwa wahadhiri wa vyuo vikuu, na hao ndio wanaopewa mikataba. Lakini ni lazima wao pia wanapoomba kuongezewa mkataba wa ajira baada ya kustaafu, ni lazima waweze kuwasilisha mpango wao wa kurithishana madaraka, lakini vile vile ni lazima na wenyewe waweze kutoa wamefanya jitihada gani za kuhakikisha kwamba wanawezesha watumishi wengine walioko chini yao kuhakikisha kwamba wanaweza kutake over baada ya wao kuondoka katika nafasi hizo walizonazo. Kuhusiana na swali la pili, haswa katika ajira za vijana, na ameongelea zaidi katika ajira za uvuvi. Kwanza nipende tu kusema kwamba mkoa wa Mwanza katika takriban wilaya zake 4 tunatambua ndizo ambazo zina upungufu mkubwa wa watumishi, ikiongozwa na wilaya ya Buchosa, wilaya ya Kwimba pamoja na wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika ikama ya mwaka huu 2016/17, nitolee tu mfano katika wilaya ya Ukerewe wavuvi wasaidizi takriban 5 wamepangiwa, na hizo ni katika nafasi chache ambazo zimewekwa katika utaratibu wa ikama 2016/17. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kada ambazo zina upungufu mkubwa katika halmashauri hizo tutazipa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uweledi mkubwa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, jiandae Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunavyozungumza ni Februari, tunaelekea Juni, mwaka wa fedha unaishia.
Na mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina tatizo kubwa la watumishi hasa wa sekta ya afya. Nitaka kufahamu ni lini hicho kibali kitatolewa na ajira hizo zitaajiriwa, kwa sababu ninavyo vituo viwili vya afya vyenye vyumba vya upasuaji, lakini hakuna upasuaji unaofanyika kwa sababu hakuna watumishi, na wilaya nyingine zote za mkoa wa Mtwara hali ni hiyo hiyo. Ni lini kibali kitatolewa?
Mheshimiwa Waziri anataka kujua ni lini tu. Unaweza kuombea bajeti ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Ghasia. Kwanza nimpongeze kwa namna anavyofuatilia masuala mazima ya utumishi, na tunatambua pia na yeye alishakuwa waziri wa utumishi na alifanya kazi kubwa na nzuri sana hapo alipokuwa, na sisi tumeweza kupaa viatu vyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sasa kama nilivyoeleza, tumeanza na watumishi wa sekta ya elimu pamoja na mafundi sanifu wa maabara, na tunatarajia ifikapo mwezi wa tatu wataanza kuingia katika ajira. Kwa upande wa watumishi wa sekta ya afya, muda si mrefu tutaanza pia awamu yao, na nadhani kati ya mwezi wa tatu mpaka wa nne watakuwa wameshaingia katika utumishi.
Asante Mheshimiwa Mwita, jiandae Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna changamoto nyingi kwa utumishi wa umma, ni pungufu kwa uwezo mdogo wa serikali kuajiri, na wengine wametumbuliwa katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijue ni nini kauli ya waziri wa utumishi kwa watumishi wale ambao wanashushwa vyeo, wanadhalilishwa na kutukana na viongozi hasa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na ukizingatia matokeo ya Form 4 yametoka, wameanza kutumbuliwa. Sasa nini kauli ya serikali kuwatia moyo waliopo kazini na kuwatia moyo ambao watapata ajira ili wajue wataenda mahali salama wakafanya kazi nzuri kutumikia Tanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba upate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Ukonga kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niseme tu kwamba masuala mazima ya nidhamu, masuala mazima ya ajira pamoja na upandishwaji wa vyeo na kushushwa vyeo yanaongozwa na kanuni, sheria na taratibu. Nachoweza kusema tu ni kwamba kama kuna ambaye anaona kanuni hazikufuatwa, basi tuweze kupata taarifa ili tuweze kufuatilia. Lakini tumekuwa tukitoa miongozo mbalimbali kwa viongozi wa kisiasa pamoja na watendaji kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria ya utumishi wa umma, wanazingatia kanuni za kudumu za utumishi wa umma pamoja na kanuni za utumishi wa umma. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kama kuna mtumishi ambaye anaona yeye hakutendewa haki, basi asisite kuwasilisha malalamiko yake.
Dr. Kigwangalla, mbona umesimama sana? Labda uko na majibu. Waziri wa TAMISEMI umesimama mwenyewe, simama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana yaliyotolewa na Waziri Kairuki, napenda niongezee tu kwenye jibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge. Ni kweli kwamba kumekuwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutokana na watumishi wazembe. Na mtambue kwamba katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulisema kwamba kwa watumishi wazembe hatakubali kuendelea nao. Nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamegawiwa maeneo yao ya utawala na wanasimamia masuala yote, lakini wanasimamia yote kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani unapewa pesa ya basket fund, wewe ni DMO, halafu huzitumii na watu wanakosa huduma. Tumefanya utafiti katika mikoa minne, ziko hela nyingi kwenye halmashauri hazitumiki, wanataka kuzifanyia nini? Mnasema tusichukue hatua. Haiwezekani. Haiwezekani unapewa shule una walimu zaidi ya 15 pamoja na changamoto zilizopo ambazo ni haki yao kuzidai, lakini si sababu ya wao kutokutimiza wajibu wao. Nataka kusema tu kwamba wakuu wa mikoa wanayo haki ya kisheria kuchukua hatua kwa mtumishi yoyote, awe ni mkuu wa shule. Kwa mfano, uteuzi wa mkuu wa shule unateuliwa na rasi ambaye ndiyo katibu wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akichukua ile hatua, nimekuwa nikiona na wabunge wengi hapa kwamba mbona wanaingilia mambo mengine. Jamani, mkumbuke mlikuwa mnasema watumishi wetu ni wazembe, ngojeni kidogo tubanane ili tuende kwenye ufanisi, na Watanzania wanangojea hayo mabadiliko. Kwa hiyo ni wasihi tu waheshimiwa wabunge, Tushirikiane. Wenzetu nao wale ni binadamu, katika namna moja ama nyingine wanaweza wakafanya makosa. Tuwasiliane, turekebishane. Ndio maana ya administration and leadership. Si kwamba wao hawakosei, wanaweza wakakosea kwa namna moja ama nyingine, lakini na mazingira yale tuyaangalie, lakini huku nikitambua kwamba watumishi nao wana haki yao, lakini na wao pia watekeleze majukumu tuliyowapa.
Asante waheshimiwa, baada ya majibu ya waziri tunaendelea. Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Kwa kuwa watumishi na viongozi wengi wamekuwa wanaingia kwenye madaraka mbalimbali ya nchi bila kupewa mafunzo ya kiutawala au bila kupewa mafunzo ya kuandaa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa viongozi wote wanapewa mafunzo ya awali kabla ya uteuzi na madaraka yoyote katika utumishi wa umma? Hilo ndilo swali ambalo amelielekeza katika Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Upasuaji. Huu ni mkakati wa muda na tukisubiri mkakati wa kudumu.
Asante. Asante. Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya swali langu naomba kufanya marekebisho kidogo. Mstari wa pili kutoka chini umeandikwa uteuzi na madaraka, inatakiwa isomeke uteuzi wa madaraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Vwawa na Watanzania kwa ujumla, naomba swali lao namba 45 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuwapatia mafunzo ya awali watumishi na viongozi wa umma kabla ya uteuzi wa madaraka yoyote katika utumishi wa umma ili waweze kuelewa utumishi wa umma na kufahamu misingi yake, sheria, kanuni na taratibu za utendaji kazi na kuwapatia stadi za uongozi zinazowezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi na ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza azma hii, serikali imechukua hatua zifuatazo. Mosi, imeandaa na kuendesha mafunzo elekezi kwa watumishi wanaoteuliwa kushika nafasi za uongozi ili waweze kumudu madaraka mapya. Lakini pili, imeendelea kutoa mafunzo ya uongozi au leadership development programs kwa watumishi waandamizi kwa lengo la kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Lakini pia kuandaa kwa ajili ya kushika nafasi za uongozi pindi watakapoteuliwa kushika nafasi hizo. Mafunzo hayo yamekuwa yakiendeshwa na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Taasisi ya Uongozi, Wakala wa Mafunzo kwa njia ya mtandao UTAGLA, Chuo Kikuu cha Mzumbe pamoja na ESAMI. Katika kipindi cha mwaka 2015-16 watumishi waandamizi 1397 waliweza kupatiwa mafunzo ya uongozi. Lakini pia kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, serikali imeanzisha Chuo cha Taifa cha Ulinzi au National Defence College of Tanzania kinachotoa mafunzo ya uongozi kwa maafisa waandamizi wa kijeshi na kiraia au Inter-Service Training kwa kuhusisha maafisa wa jeshi na wa kiraia Defensive Staff Training, ikiwa ni pamoja na kuwapatia uelewa wa masuala ya usalama na hivyo kuwajengea uwezo wa kutambua athari za kiusalama wanapotunga na kutekeleza sera, sheria na maamuzi mbalimbali ya kiutendaji. Lakini pia serikali kupitia Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kimetoa mafunzo kwa viongozi waandamizi 86 na kiko katika maandalizi ya kuandaa utaratibu wa kuwa na mafunzo ya lazima kwa maafisa waandamizi katika utumishi wa umma au mandatory course for senior officers in the public service. Mafunzo haya ya lazima yanalenga kuwawezesha maafisa waandamizi kujua majukumu ya msingi ya uongozi na usimamizi katika taasisi za umma, hivyo kuandaa na kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu hayo pindi watakapoteuliwa kushika nafasi za uongozi.
Mheshimiwa Haonga.
Hasunga.
Hasunga, sorry.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mwaka 2007 2008 serikali kupitia Ofisi ya Rais Utumishi ilikipa Chuo cha Utumishi wa Umma kikishirikiana na chuo kimoja cha Macintosh cha Canada Kuandaa framework ya kuandaa viongozi ambayo ilijulikana kama Leadership Competence Framework, na katika framework hiyo ilikuja na sifa 24, yani leadership competences 24. Sasa je, ni lini serikali itakuwa tayari sasa kuziingiza hizo competences katika mafunzo ambayo tayari yameandaliwa na serikali? Swali la pili, kwa kuwa katika utaratibu wa majeshi yetu kuna utaratibu kwamba mtu hawezi kupata cheo chochote mpaka kwanza apate mafunzo fulani. Sasa kwa kuwa serikali imesema inaandaa utaratibu wa kozi ambazo zitakuwa ni lazima kwa watumishi wa umma waandamizi, je, ni lini sasa tamko la serikali hizo kozi zitaanza ili watumishi hao wao wanafundishwa, wanaandaliwa wawe mahiri kabla hawajapata uteuzi wa madaraka ya aina yoyote?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwanza.